Jumatatu ya tarehe 12 mwezi wa 6 mwaka 2023, siku ambayo shirikisho la mpira wa miguu Tanzania linaenda kufunga rasmi msimu wa kimashindano katika ligi kuu soka Tanzania bara na mashindano ya kombe la shirikisho la Azam Sports Federation Cup kwa fainali ya kibabe dabi ya Dar es Salaam ni Azam Football Club dhidi ya Dar es Salaam Young Africans. Venue ya mchezo ni uwanja wa Mkwakwani jijini Tanga kuanzia majira ya saa 9 alasiri. Ni Dar es Salaam Young Africans wananchi chini ya Profesa Nasreddine Nabi dhidi ya Azam FC ya Kali Mangonga Ongala. Studio ni mimi Sharif Ibn Ali wa Sport Place. Pembeni yangu nitakuwa na wachambuzi nguli wa michezo. Hamisi Justin Kingango tuko naye hapa pamoja na Abdallah Shabani Kika. Karibu tuungane sote kuchambua mchezo huu mkubwa zaidi. Wewe unaitazamaje fainali hii kubwa pale jijini Tanga?
Cha kwanza kabisa fainali ya leo ni fainali ngumu, hasa ukizingatia matokeo ambayo timu zote mbili walizipata katika zile mechi za ligi kuu ya NBC. Tukumbuke mchezo wa kwanza kabisa ulitoka sare ya 2-2 pale katika uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam, lakini pia mechi ya pili Azam ilionekana walikuja na mbinu nzuri, lakini Dar es Salaam Africans ubora wa kikosi chao uliwasaidia kupata matokeo katika gemu ile na gemu iliisha 3-2. Kwa hiyo unaona ni mchezo ambao utakuwa mgumu kwa sababu timu zote mbili cha kwanza zinajuana, hasa ukizingatia kwamba zote zinatokea jijini Dar es Salaam. Lakini pia ugumu wa mechi hii unachagizwa hasa hasa na viungo wa pale katikati, kwa sababu ukizungumzia Azam wana viungo wazuri ambao wanajua kukaa na mpira, wanajua kukaba, wanajua kuchezesha timu, mtu kama James Akaminko, Isa Ali Undala. Lakini ukija kwa Dar es Salaam Africans wana mtu kama Mudathir Yahya Abbas ambaye sasa hivi amekuja kucheza kama namba 10, lakini anakuja kusaidia kukaba. Kuna mtu kama Salum Abubakar Sure Boy, ni mtu mzuri ambaye anajua kuchezesha timu, ni mtu ambaye anajua kuhamisha uwanja. Kwa hiyo wana kiungo pia mwingine kama Khalid Aucho, ni mchezaji ambaye anajua kukaba, lakini pia anajua kuchezesha timu. Kwa hiyo ni mchezo ambao utakuwa mgumu hasa katika eneo la katikati ambapo ndo timu nyingi zinategemea, kwa sababu siku zote timu ikiwini eneo la katikati basi inakwenda kuwini mchezo mzima.
Ni maneno ya Abdallah Kika, anasema mchezo utakuwa mgumu kutokana na timu zote kuwa bora katika maeneo ya katikati. Mtazamaji wa Kiduka Online TV, hii ni Sport Place, na nikukumbushe tu katika kufikia hapa hatua hii ya fainali ambayo inaenda kutamatika leo pale katika jiji la Mahaba, jiji la Tanga, Tanzania. Ni michezo yao ya nusu fainali ambao Dar es Salaam Young Africans walipata ushindi wa goli 1-0 dhidi ya Singida Big Stars katika uwanja wa Liti pale mkoani Singida, wakati Azam FC wao wametoka kumbonda Simba Sports Club magoli 2-1 pale katika uwanja wa Nangwanda Sijaona mkoani Mtwara. Leo hii ni fainali ya kibabe, fainali ya Azam Sports Federation Cup. Sisi tunataraji kuona mechi ngumu kutokana na ukubwa wa timu zote mbili. Hamisi Justin. Bwana Hamisi, tukitazama safari ya timu zote mbili, tukiwatazama Dar es Salaam Young Africans kuanzia hatua ya 16 bora, robo fainali mpaka ambavyo wamefika nusu, mpaka leo hii wako fainali, na Azam FC vile vile. Safari ya timu zote mbili katika hatua hizi mpaka leo hii tunaona fainali, ni kwamba Azam wanaonekana walipitia timu za kawaida kama ambavyo Yanga nao wamepitia timu za kawaida, au kwamba ndio ile kwamba mwenye timu nzuri amefika alipostahili. Tutegemee matarajio gani kwa timu zote mbili, hasa ikizingatia kwamba ni wananchi ambao wanaingia katika mchezo wakienda kukosa wachezaji wao, baadhi ya nyota wao muhimu sana katika kikosi?
Timu zote mbili zimepitia njia ngumu tuseme, japokuwa naona kama Azam kidogo wao kwenye nusu finali walikutana na Kigogo, walimtoa Simba Sports Club, ni timu ngumu, na kwa ubora wa timu yao umewasaidia kufika hapa walipofika, maana kumtoa Simba sio jambo dogo. Young Africans walicheza nusu finali na Singida. Singida nao wana usajili mzuri, lakini msimu huu wamefungwa mechi zote na Yanga. Kwa hiyo Yanga nao ubora wao umewasaidia wamefika hapa walipofika hii katika japokuwa Mayele katika mashindano ya Azam Sports Federation hajapata muda mwingi sana wa kucheza. Mara nyingi sana alikuwa anacheza Clement Mzize ambaye ndio top scorer wa mashindano haya katika timu ya Yanga. Kwa hiyo nadhani leo akikosekana pia italeta pengo, kwa sababu timu ambazo wamecheza nazo toka mwanzo na timu ambazo wanacheza nazo katika hatua finali ni timu ambazo madaraja yao tofauti. Kwa hiyo Azam wana ubora mkubwa sana, ukiangalia mabeki wao wana uzoefu mkubwa. Unapomweka mchezaji kama Mzize, sawa anaweza akakupa kitu ambacho utakuwa unamuelekeza, lakini hawezi kukupa vile vitu ambavyo Mayele huwa anavifanya. Kwa hiyo pengo linaweza likawepo, lakini sana sana kwenye engo ya kufunga pale. Mzize anahitaji nafasi nyingi sana ili aweze kufunga. Lakini Mayele ni hatari sana, akipata nafasi moja unashangaa anaweza akakufunga. Kwa hiyo pengo Young Africans wenyewe wanajua kabisa kwamba wana miss Mayele, wana miss magoli pale mbele.
Na hilo lilikuwa ni swali kuhusu kutokuwepo kwa Fiston Kalala Mayele na Stephane Aziz Ki katika mchezo wa leo. Sasa tumgeukie Abdallah Shabani Kika ambaye yeye inabidi sasa atuambie hii tendency ya Dar es Salaam Young Africans, ratiba yao ngumu, tumeona wametoka kucheza mechi ngumu sana ya kutamatisha msimu mbele ya Tanzania Prisons. Tumeona siku ya Jumamosi wakiwa na paredi la ubingwa.
Jumapili wamesafiri kuelekea Tanga na leo hii Jumatatu wako tayari kwa mchezo wa fainali. Hii ina athari kiasi gani ama ina faida kiasi gani kwa Dar es Salaam Young Africans?
Cha kwanza kabisa mimi naona kama hii inaweza ikawasili Dar es Salaam Young Africans kwa upande mmoja ama kwa upande mwingine, kwa sababu cha kwanza wachezaji watakuwa na fatiki kwa sababu hawajampata muda wa kufanya mazoezi katika uwanja wa Mkwakwani jijini Tanga, lakini pia watakuwa wamechoka kwa sababu wametoka kwenye paredi ya kushangilia ubingwa pale jijini Dar es Salaam, paredi ambayo iliwachukua karibu siku nzima kuanzia asubuhi mpaka jioni. Kwa hiyo hii inaweza kuwapelekea wao kutokuwa katika, tuseme katika kimchezo, yani kutoka kimbinu, kwa sababu Azam FC wao wametoka kucheza mechi na Polisi Tanzania, kwa hiyo wamekuja moja kwa moja Mkwakwani baada ya mechi ile na wamefanya mazoezi jana na hisi katika uwanja ule wa Mkwakwani. Lakini Dar es Salaam Young Africans wao moja kwa moja baada ya kutoka jijini Mbeya wameenda Dar es Salaam, wamesherehekea ubingwa na baada ya ubingwa Jumapili ndo wakaenda Tanga. Kwa hiyo kikubwa ambacho Dar es Salaam Young Africans cha kufanya siku hii ya leo ni kufanya ile rotation, kwa sababu wana wachezaji wengi, wana wachezaji wazuri ambao hata ile mechi ya juzi ya Tanzania Prisons hawakufanya mazoezi baada ya kutoka kwenye fainali ya kombe la shirikisho, wakaitwa Ikulu jijini Dar es Salaam, wakaenda kula ile chakula cha usiku na Mama Samia. Baada ya hapo wakasafiri kwenda Mbeya kucheza na Tanzania Prisons, hawakufanya mazoezi.
Hapo hapo kwanza umetuambia kwamba Dar es Salaam Young Africans wafanye rotation ya kikosi. Wananchi wanakutazama hapa Kiduka TV, wananchi wanakutazama Abdallah Hakika.
Na.
Rotation Diarra Jola, si ndio?
Na.
Yes. Juma Shaban, Kibwana Shomari, tumtoe Ibrahim Bacca apumzike, Dombi amalize mkoba pale nyuma, si ndio?
Na. Na.
Wananchi wanakutazama. Rotation, nakumbuka wao tunawafanyia rotation, nao walikuwa wapai, nao walikuwa wanapanda ndege, nao wamesafiri, nao wamefanya paredi la ubingwa, nao ni watu pia hata kama hawajacheza.
Na.
Hii rotation unayozungumzia hapa, rotation ya namna gani ambayo afanye mwalimu?
Na. Cha kwanza kabisa Yanga wana wachezaji wengi, wana wachezaji wazuri. Hata ukiangalia ile game ya Tanzania Prisons au ile game ya Mbeya City, walianza wale wachezaji ambao siku zote wanaanziaga benchi. Lakini baada ya kocha Nabi kuona matokeo yamekuwa ndivyo sivyo, akaingiza wale wachezaji wake wa kikosi cha kwanza, na umeona wameenda kuhakikisha kwamba Yanga wanatoka na ushindi. Na ukiangalia katika game ile walikuwa 3-0, lakini baada ya kuingia kina Bernard Morrison wakaenda kusawazisha akawa 3-3. Kwa hiyo hata mchezo ambao walicheza dhidi ya Tanzania Prisons, unaona wale wachezaji ambao walianza kwenye mechi ya Mbeya City walianzia benchi, wakaanza wale wachezaji wa kikosi cha kwanza kina Bakari Nondo Mwamnyeto, na hili wapelekea wao kutoka na ushindi katika game ile. Lakini kwa game hii mimi naona kocha Nabi hatobadilika sana, kwamba ile rotation ambayo naisemea mimi sio kwamba atabadilisha eti kile kikosi chote cha kwanza, hamna, kwa sababu tunaona mtu kama Aziz Ki leo hayupo. Kwa hiyo itabidi Bernard Morrison aingie pale kwa ajili ya kwenda kuziba ile nafasi ya Aziz Ki. Lakini pia mtu kama Mayele hayupo, itabidi Musonda aingie pale kucheza ile nafasi. Lakini ukija kwenye ile safu ya ulinzi lazima ataanza Jobu, lazima ataanza Mwamnyeto, lazima ataanza Ibrahim Bacca. Huwezi kumtoa kwa sababu kama game ya Tanzania Prisons Ibrahim Bacca alianza lakini alitoka akaja kuingia Mamadou Doumbia. Ina maana Ibrahim Bacca alipata muda wa kupumzika. Kwa hiyo game kama hii ya leo lazima ataanza Ibrahim Bacca. Lakini pia Yanga wana kipa kama Metacha. Tunaona mtu kama Metacha Mnata anaweza akacheza nafasi ya Diarra kwa sababu Metacha Mnata naye ni kipa ambaye ana uzoefu. Lakini pia kwenye rotation ambayo mimi naisemea kwa siku hii ya leo sio kwamba kocha Nabi atakwenda kubadilisha kikosi kizima, hamna, ni baadhi tu ya wachezaji ambao wengi wao tuseme kama mtu kama Mayele lazima utamweka Musonda kwa sababu Mayele hayupo. Kwa hiyo na Aziz Ki pia hata kuwepo utamweka mtu kama Bernard Morrison kwa ajili ya kuja kuziba zile nafasi zao. Kwa hiyo hii ni rotation ambayo mimi naisemea, sio kwamba kocha Nabi atakwenda kubadilisha timu nzima.
Ewa, sio kwamba kocha Nabi ataenda kubadilisha timu nzima. Wananchi muwe na amani na ushindi pengine unaweza ukapatikana kwa sababu Yanga ni timu kubwa na yenye kikosi bora. Mpaka kufikia hapa ni tamati ya Sports Place ya Kiduka Online TV, ambapo leo tulikuwa tunauangazia mchezo mkubwa wa siku ya leo, mchezo wa fainali ya kombe la shirikisho la Azam Sports Federation Cup pale katika jiji la mapenzi, jiji la Tanga, Tanzania. Ni Azam Football Club dhidi ya Dar es Salaam Young Africans. Kick off ni saa 9:30 alasiri. Hii ni Kiduka TV na hapa ni Sports Place. Tunakutakia utazamaji mema wa mchezo huo na vipindi vingine vyote vinavyoendelea kuruka hapa Kiduka TV. Uwe na wakati mwema. Mimi ni Shafi Ibn Ali Studio, nilikuwa naye Hamis Justin Kingango na Abdallah Shabani Kika, bila kumsahau mpiga picha yetu ambaye analeta ung'avu wa picha unayoitazama, Shafi Omali Kiduka, official Kika 08. Director kipindi chetu ni Madam Sports Lady, winga wa kulia Sasha Malami. Tunakutakia utazamaji mwema wa vipindi vyote vinavyoendelea kuruka hapa Kiduka Online TV. Mpaka wakati mwingine, bye bye.